Milima ikutani binadamu wanakutana. Tena afadhali nimekuona wewe kijana. Maana nilikuwa nakufuata huko huko kwangu. Sasa sikia nikwambie wewe kijana, sawa?
Oi.
Mazoea wewe na binti yangu naomba yaishe. Yaani namaanisha sihitaji nikuone wewe na binti yangu. Alafu kingine, wewe ni Muislamu, sisi ni Wakristo. Yaani namaanisha kwamba dini zetu ni vitu viwili tofauti. Si unanielewa? Sasa nakwambiaje? Ole wako nikukute tena wewe na binti yangu. Baba unanitafuta uhasama, kama unataka hichi kijiji mimi unaona mimi mbaya, wataniona mbaya. Sawa?
Ni kweli unachokiongea mamangu. Na una wajibu na una haki ya kufanya chochote kile juu ya binti yako. Lakini tambua sio mimi na wala sio Recho. Kinachopelekea hadi mimi na wewe tunagombana leo hii inafikia haya ni mapenzi yangu ya dhati. Mimi nampenda Recho na Recho ananipenda mimi. Na ndio maana inafikia mpaka nyinyi wazazi tunakosana. Lakini yote yote ni upendo mama yako. Nampenda Recho.
Kwa hiyo mnajikuta mashujaa mapenzi, si ndio? Unajikuta shujaa mapenzi, yaani kama unanyanyua kabisa mdomo wako unapandisha sauti. Mapenzi, mapenzi, mapenzi unayajua wewe. Mtoto mdogo hata kwenye mafiga bado hujatoka. Mapenzi, mapenzi, nimekwambia hivi, mazoea na binti yangu sitaki kukuona tena, yani kuanzia leo. Yaani kuanzia leo hivi, tambua kabisa, yani ukikutana na mimi njiani kama hivi, kama unatokea vile mimi natokea hivi, rudi huko huko. Unanielewa sijui? Yaani rudi huko kwa sababu nitakutifua tifua, nitakuja nikutie mitama wewe. Yaani kuanzia leo mimi na wewe ni vita. Mazoea wewe na binti yangu tena baba naomba yaishi. Si unaelewa vizuri nini ninachokiongea?
Kwa nini mnatufanyia hivi?
Samahani. Hayo maelezo yako pelekea wazazi wako, sawa? Mimi sio mzazi wako. Alafu nimeshasema hivi, mazoea yako wewe na binti yangu siyahitaji. Nitachokufanya wewe, wazazi wako watakuja kuja magoti wananiomba mimi msamaha. Si unanielewa vizuri? Sasa endelea na hicho kichwa chako kigumu kama dafu lilokosa mfuaji.
Mama, mamangu.
Chupiti wewe.